Abednego, vijana mashujaa, msimamo wao, hatutaweza kusujudia sanamu. Hata Mungu asipotusaidia, hatutasujudia sanamu. Amri ya mfalme Nebukadneza kwa vijana watatu, Shadraka, Meshaki, Abednego, vijana mashujaa, msimamo wao, hatutaweza kusujudia sanamu. Hata Mungu asipotusaidia, hatutasujudia sanamu. Hata Mungu asipotusaidia, hatutasujudia sanamu. Watupeni kwenye tanuru la moto, chocheeni mara saba. Sasa mbona moto hauwadhuru? Mambo haya ya ajabu. Kwanza walikuwa watatu, yule wanne ni nani? Tukuzeni Mungu wa hawa vijana, astahili kuabudiwa. Watupeni kwenye tanuru la moto, chocheeni mara saba. Sasa mbona moto hauwadhuru? Mambo haya ya ajabu. Kwanza walikuwa watatu, yule wanne ni nani? Tukuzeni Mungu wa hawa vijana, astahili kuabudiwa. Je, wamtambua Mungu wa vijana mashujaa watatu? Nebukadneza alitambua na kukiri nguvu zake, tena akasema, ahimidiwe Mungu wa hawa vijana. Tena maajabu, ishara zake kubwa, akaokoa watumishi wake. Je, wamtambua Mungu wa vijana mashujaa watatu? Nebukadneza alitambua na kukiri nguvu zake, tena akasema, ahimidiwe Mungu wa hawa vijana. Tena maajabu, ishara zake kubwa, akaokoa watumishi wake. Tena maajabu, ishara zake kubwa, akaokoa watumishi wake. Watupeni kwenye tanuru la moto, chocheeni mara saba. Sasa mbona moto hauwadhuru? Mambo haya ya ajabu. Kwanza walikuwa watatu, yule wanne ni nani? Tukuzeni Mungu wa hawa vijana, astahili kuabudiwa. Watupeni kwenye tanuru la moto, chocheeni mara saba. Sasa mbona moto hauwadhuru? Mambo haya ya ajabu. Kwanza walikuwa watatu, yule wanne ni nani? Tukuzeni Mungu wa hawa vijana, astahili kuabudiwa. Watupeni kwenye tanuru la moto, chocheeni mara saba. Sasa mbona moto hauwadhuru? Mambo haya ya ajabu. Kwanza walikuwa watatu, yule wanne ni nani? Tukuzeni Mungu wa hawa vijana, astahili kuabudiwa. Watupeni kwenye tanuru la moto, chocheeni mara saba. Sasa mbona moto hauwadhuru? Mambo haya ya ajabu. Kwanza walikuwa watatu, yule wanne ni nani? Tukuzeni Mungu wa hawa vijana, astahili kuabudiwa.
Mtumishi wake Mungu Elisha akiwa ndani na mtumishi wake, kumbe jeshi la Washami limewazingira. Aliogopa sana mtumishi wake Elisha. Elisha akamwambia, wala usiogope. Mtumishi wake Mungu Elisha akiwa ndani na mtumishi wake, kumbe jeshi la Washami limewazingira. Aliogopa sana mtumishi wake Elisha. Elisha akamwambia, wala usiogope. Tusiowaona tuwaonao. Akamuomba Mungu ili amfungue macho. Kwa uweza wake Mungu tutaona na pia tutashinda majaribu. Tusiowaona tuwaonao. Akamuomba Mungu ili amfungue macho. Kwa uweza wake Mungu tutaona na pia tutashinda majaribu. Tupitiapo nyakati ngumu, tuwapo katika dunia hii, tutambue Bwana Yesu daima yu upande wetu, tusiogope kitu, maana jemedari Yesu atasimama milele kuwa mtetezi wetu. Tupitiapo nyakati ngumu, tuwapo katika dunia hii, tutambue Bwana Yesu daima yu upande wetu, tusiogope kitu, maana jemedari Yesu atasimama milele kuwa mtetezi wetu. Tusiowaona tuwaonao. Akamuomba Mungu ili amfungue macho. Kwa uweza wake Mungu tutaona na pia tutashinda majaribu. Tusiowaona tuwaonao. Akamuomba Mungu ili amfungue macho. Kwa uweza wake Mungu tutaona na pia tutashinda majaribu. Tusiowaona tuwaonao. Akamuomba Mungu ili amfungue macho. Kwa uweza wake Mungu tutaona na pia tutashinda majaribu. Tusiowaona tuwaonao. Akamuomba Mungu ili amfungue macho. Kwa uweza wake Mungu tutaona na pia tutashinda majaribu. Ni nani angetufilia wanadamu tulipoanguka dhambini? Mbingu ilikaa kimya, ni nani angetufilia? Ni Yesu aliyejitoa atufia msalabani, tukapata wokovu. Ni nani angetufilia wanadamu tulipoanguka dhambini? Mbingu ilikaa kimya, ni nani angetufilia? Ni Yesu Aliyejitoa katufia msalabani, tukapata wokovu. Sasa tushangilieni, wokovu tumeupata, hatuko tena chini ya dhambi, sasa tuko huru. Tuimbe sifa, tumsujudu, wokovu ni kwa Yesu. Yeye ni Mungu aliye haki, utukufu mrudie. Sasa tushangilieni, wokovu tumeupata, hatuko tena chini ya dhambi, sasa tuko huru. Tuimbe sifa, tumsujudu, wokovu ni kwa Yesu. Yeye ni Mungu aliye haki, utukufu mrudie. Hakuna jina lenye nguvu duniani hata huko juu mbinguni la kuleta wokovu, ila ni jina lake Yesu. Ni jiwe lile la pembeni walilolikataa washi, tumepata wokovu. Hakuna jina lenye nguvu duniani hata huko juu mbinguni la kuleta wokovu, ila ni jina lake Yesu. Ni jiwe lile la pembeni walilolikataa washi, tumepata wokovu. Sasa tushangilieni, wokovu tumeupata, hatuko tena chini ya dhambi, sasa tuko huru. Tuimbe sifa, tumsujudu, wokovu ni kwa Yesu. Yeye ni Mungu aliye haki, utukufu mrudie. Sasa tushangilieni, wokovu tumeupata, hatuko tena chini ya dhambi, sasa tuko huru. Tuimbe sifa, tumsujudu, wokovu ni kwa Yesu. Yeye ni Mungu aliye haki, utukufu mrudie. Sasa tushangilieni, wokovu tumeupata, hatuko tena chini ya dhambi, sasa tuko huru. Tuimbe sifa, tumsujudu, wokovu ni kwa Yesu. Yeye ni Mungu aliye haki, utukufu mrudie. Sasa tushangilieni, wokovu tumeupata, hatuko tena chini ya dhambi, sasa tuko huru. Tuimbe sifa, tumsujudu, wokovu ni kwa Yesu. Yeye ni Mungu aliye haki, utukufu mrudie.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho, oh, wagonjwa wote wanapona. Oh, kwa jina la Baba, Mwana na Roho, oh, vifungo vyote vyafunguka. Funguka. Jina hili ndilo jina pekee lenye uwezo wa kufukuza mapepo yote. Walosetwa nazo nguvu
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase, kwa siku sitafanya kazi zako, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana. Siku hiyo sifanye kazi wewe wala binti yako wala mnyama wako, kwa maana Mungu aliviumba vyote kwa siku sita, na siku ya saba kaibariki na kuitakasa. Sabato ndiyo ishara ya utakaso kati yetu na Mungu. Sabato ndiyo ishara ya ukombozi toka Misri. Sabato ndiyo ishara itangazayo Mungu ndiye muumbaji, na tena yatuonesha ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Sabato ndiyo ishara ya utakaso kati yetu na Mungu. Sabato ndiyo ishara ya ukombozi toka Misri. Sabato ndiyo ishara itangazayo Mungu ndiye muumbaji, na tena yatuonesha ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu.
Wote wanaoitunza Sabato ya Bwana wanayo ahadi ya maisha mema na Bwana wa Sabato watapokusanyika mbele zake kumwabudu. Itakuwa Sabato hata Sabato na mwezi hata mwezi. Wote wanaoitunza Sabato ya Bwana wanayo ahadi ya maisha mema na Bwana wa Sabato watapokusanyika mbele zake kumwabudu. Itakuwa Sabato hata Sabato na mwezi hata mwezi.
Sabato ndiyo ishara ya utakaso kati yetu na Mungu. Sabato ndiyo ishara ya ukombozi toka Misri. Sabato ndiyo ishara itangazayo Mungu ndiye muumbaji, na tena yatuonesha ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Sabato ndiyo ishara ya utakaso kati yetu na Mungu. Sabato ndiyo ishara ya ukombozi toka Misri. Sabato ndiyo ishara itangazayo Mungu ndiye muumbaji, na tena yatuonesha ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Sabato ndiyo ishara ya utakaso kati yetu na Mungu. Sabato ndiyo ishara ya ukombozi toka Misri. Sabato ndiyo ishara itangazayo Mungu ndiye muumbaji, na tena yatuonesha ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Sabato ndiyo ishara ya utakaso kati yetu na Mungu. Sabato ndiyo ishara ya ukombozi toka Misri. Sabato ndiyo ishara itangazayo Mungu ndiye muumbaji, na tena yatuonesha ya kwamba sisi tu watoto wa Mungu. Je, umewahi tamani kuwa katika jiji lile, jiji la washindi watakaoshinda dhambi? Uzuri wa jiji lile hauelezeki, ni furaha tele tele na Bwana. Mwana kondoo atakuwa Kula na Baba, wimbo mpya wa sifa na shukrani tutaimba milele na Bwana. Wimbo mpya wa sifa na shukrani tutaimba milele na Bwana. Je, umewahi tamani kuwa katika jiji lile, jiji la washindi watakaoshinda dhambi? Uzuri wa jiji lile hauelezeki, ni furaha tele tele na Bwana. Mwana kondoo atakuwa nuru, na meza moja tutakula na Baba. Wimbo mpya wa sifa na shukrani tutaimba milele na Bwana. Wimbo mpya wa sifa na shukrani tutaimba milele na Bwana. Mimi nawaza, natamani nifike mbinguni juu, ambako hakuna shida, ni furaha tele. He, he. Lakini wengi tumefungwa na hila za mwovu shetani, atatupeleka motoni tukose furaha ile, atatupeleka motoni tukose furaha ile, furaha ile. Mimi nawaza, natamani nifike mbinguni juu, ambako hakuna shida, ni furaha tele. He, he. Lakini wengi tumefungwa na hila za mwovu shetani, atatupeleka motoni tukose furaha ile, atatupeleka motoni tukose furaha ile, furaha ile. Ni washindi watakaoshinda dhambi, ndio watapata nafasi ya kuishi naye Yesu, naye Yesu. Kaza mwendo, vipige vita vyema, taji ya ushindi mbinguni, nawe ndugu usikose. Ni washindi watakaoshinda dhambi, ndio watapata nafasi ya kuishi naye Yesu, naye Yesu. Kaza mwendo, vipige vita vyema, taji ya ushindi mbinguni, nawe ndugu usikose. Ni washindi watakaoshinda dhambi, ndio watapata nafasi ya kuishi naye Yesu, naye Yesu. Kaza mwendo, vipige vita vyema, taji ya ushindi mbinguni, nawe ndugu usikose. Ni washindi watakaoshinda dhambi, ndio watapata nafasi ya kuishi naye Yesu, naye Yesu. Kaza mwendo, vipige vita vyema, taji ya ushindi mbinguni, nawe ndugu usikose.
Shetani nipishe, mshindo wa mbinguni, wewe ulofukuzwa kao lile la mwanga. Sitaki kusikia porojo zako shetani, nipishe nipite, hauna mamlaka. Shetani nipishe, mshindo wa mbinguni, wewe ulofukuzwa kao lile la mwanga. Sitaki kusikia porojo zako shetani, nipishe nipite, hauna mamlaka. Uliwashawishi malaika theluthi moja ili wakutukuze upate kuabudiwa. Vita hiyo haukushinda, mahali pako paliondolewa. Umeshamiri duniani kote, dhuluma imeenea. Nipishe nipite, shetani wa zamani na joka mkubwa. Uliwashawishi malaika theluthi moja ili wakutukuze upate kuabudiwa. Vita hiyo haukushinda, mahali pako paliondolewa. Umeshamiri duniani kote, dhuluma imeenea. Nipishe nipite, shetani wa zamani na joka mkubwa. Shetani ondoka kati ya njia zangu, namtaka Yesu mwanga maishani mwangu. Sitaki kusikia dhuluma zako shetani, nipishe nipite, hauna mamlaka. Shetani ondoka kati ya njia zangu, namtaka Yesu mwanga maishani mwangu. Sitaki kusikia dhuluma zako shetani, nipishe nipite, hauna mamlaka. Uliwashawishi malaika theluthi moja ili wakutukuze upate kuabudiwa. Vita hiyo haukushinda, mahali pako paliondolewa. Umeshamiri duniani kote, dhuluma imeenea. Nipishe nipite, shetani wa zamani na joka mkubwa. Uliwashawishi malaika theluthi moja ili wakutukuze upate kuabudiwa. Vita hiyo haukushinda, mahali pako paliondolewa. Umeshamiri duniani kote, dhuluma imeenea. Nipishe nipite, shetani wa zamani na joka mkubwa. Uliwashawishi malaika theluthi moja ili wakutukuze upate kuabudiwa. Vita hiyo haukushinda, mahali pako paliondolewa. Umeshamiri duniani kote, dhuluma imeenea. Nipishe nipite, shetani wa zamani na joka mkubwa. Waliketi chini kwa fikara wakawaza, je, tuzidi dumu kwa ukame Bethlehemu au tutoke? Jawabu, twendeni Moabu. Je, Kitu kipi ni cha faida huku chakula kweli duni, hawana subira ya kustahimili magumu. Waliketi chini kwa fikara wakawaza, je, tuzidi dumu kwa ukame Bethlehemu au tutoke? Jawabu, twendeni Moabu. Je, ni kitu kipi ni cha faida huku chakula kweli duni, hawana subira ya kustahimili magumu. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu. Tabia na hulka zile za kibinadamu, hatuchunguzi uvumi wa kushiba kwao wale wa Moabu. Piga hesabu mara mbili, tutaweza imbaje wimbo wa kifalme kule ugenini? Haiwezekani. Bethlehemu mimi sitoki. Tabia na hulka zile za kibinadamu, hatuchunguzi uvumi wa kushiba kwao wale wa Moabu. Piga hesabu mara mbili, tutaweza imbaje wimbo wa kifalme kule ugenini? Haiwezekani. Bethlehemu mimi sitoki. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu. Andamana kwenda familia ya Elimeleki, hawakujua kwamba heri kufanya nyumbani Bethlehemu kwenye Mungu yupo. Hatua moja, hatua mbili, mbele mbele hadi ugenini. Ni dhahiri Moabu si nyumbani kwetu.
Nitaugandamisha ulimi wako na kaka la kinywa chako, hautaweza kusema neno kwao wana wa Israeli. Lakini hapo nitakaposema na wewe utafumbua kinywa chako, uteme kwako ulilomeza, hata Sikia na asikie, wa kukataa akatae. Nitaugandamisha ulimi wako na kaka la kinywa chako, hautaweza kusema neno kwao wana wa Israeli. Lakini hapo nitakaposema na wewe utafumbua kinywa chako, uteme gombo ulilomeza. Atakayesikia na asikie, wa kukataa akatae. Kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, nimekifanya kipaji cha uso wako kuwa ngumu dhidi ya uso wako, mgumu kuliko zile nyuso zao. Ezekieli, uwepo wake Maulana uandamane nawe. Mungu anahitaji wajasiri katika huduma, kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, nimekifanya kipaji cha uso wako kuwa ngumu dhidi ya uso wako, mgumu kuliko zile nyuso zao. Ezekieli, uwepo wake Maulana uandamane nawe. Mungu anahitaji wajasiri katika huduma. Hujatumwa kwa wanaozungumza lugha isiyoeleweka ama lugha geni, bali kwa watu wa nyumba ya Israeli. Na tena ikiwa ningekutuma kwa wenye maneno mageni, ni heri wao wangekusikiliza. Lakini Waisraeli wakaidi, mioyo yao ni migumu sana. Hujatumwa kwa wanaozungumza lugha isiyoeleweka ama lugha geni, bali kwa watu wa nyumba ya Israeli. Na tena ikiwa ningekutuma kwa wenye maneno mageni, ni heri wao wangekusikiliza. Lakini Waisraeli wakaidi, mioyo yao ni migumu sana, kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, nimekifanya kipaji cha uso wako kuwa ngumu dhidi ya uso wako, mgumu kuliko zile nyuso zao. Ezekieli, uwepo wake Maulana uandamane nawe. Mungu anahitaji wajasiri katika huduma, kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, nimekifanya kipaji cha uso wako kuwa ngumu dhidi ya uso wako, mgumu kuliko zile nyuso zao. Ezekieli, uwepo wake Maulana uandamane nawe. Mungu anahitaji wajasiri katika huduma, kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, nimekifanya kipaji cha uso wako kuwa ngumu dhidi ya uso wako, mgumu kuliko zile nyuso zao. Ezekieli, uwepo wake Maulana uandamane nawe. Mungu anahitaji wajasiri katika huduma, kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, nimekifanya kipaji cha uso wako kuwa ngumu dhidi ya uso wako, mgumu kuliko zile nyuso zao. Ezekieli, uwepo wake Maulana uandamane nawe. Mungu anahitaji wajasiri katika huduma, kama almasi ilivyo ngumu kuliko gumegume, nimekifanya kipaji cha uso wako kuwa ngumu dhidi ya uso wako, mgumu kuliko zile nyuso zao. Ezekieli, uwepo wake Maulana uandamane nawe. Mungu anahitaji wajasiri katika huduma.
Msisumbuke mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mvae nini. Je, maisha si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Hamuwezi kumtumikia Mungu na tena kumtumikia mali. Kwa sababu hiyo nawaambieni kwamba msisumbuke mle nini au mnywe nini, wala mili yenu mvae nini. Je, maisha si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani; Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani; Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Unahangaikia ya ulimwengu, hata nafasi huna kwa Mungu. Umemsahau aliyekuumba kwa kutafuta mali. Hekaluni kwako ni hasara, umewadharau watoto wa Mungu. Siku moja utagundua ya kwamba maisha bila Yesu ni bure. Unahangaikia ya ulimwengu, hata nafasi huna kwa Mungu. Umemsahau aliyekuumba kwa kutafuta mali. Hekaluni kwako ni hasara, umewadharau watoto wa Mungu. Siku moja utagundua ya kwamba maisha bila Yesu ni bure. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani; Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani; Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani; Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani; Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa. Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi, hawavuni, wala hawakusanyi ghalani; Baba yenu wa mbinguni huwalisha. Je, ninyi si bora kupita hao? Ya nini kuyasumbukia? Tafuteni kwanza ufalme wa Mungu, hayo yote mtazidishiwa.
Ulimwengu wa leo unatutesa, kila siku ni kilio na majonzi, watu wanahangaika, amani imetoweka. Hata lini Bwana utakuja kwetu utuchukue? Ulimwengu wa leo unatutesa, kila siku ni kilio na majonzi, watu wanahangaika, amani imetoweka. Hata lini Bwana utakuja kwetu utuchukue? Hata kama ni machungu kiasi gani, ameahidi hatatuacha. Mawimbi ya maisha yajapo makali, tusikate tamaa. Siku ile Bwana Yesu ataporudi, tutafurahi. Hata kama ni machungu kiasi gani, ameahidi hatatuacha. Mawimbi ya maisha yajapo makali, tusikate tamaa. Siku ile Bwana Yesu ataporudi, tutafurahi. Asubuhi ya furaha inakuja, tusisite, twende mbele tu karibu, japo safari ni ngumu, bandari tunaiona. Njoo upesi, tumechoka na dunia, utuchukue. Asubuhi ya furaha inakuja, tusisite, twende mbele tu karibu, japo safari ni ngumu, bandari tunaiona. Njoo upesi, tumechoka na dunia, utuchukue. Hata kama ni machungu kiasi gani, ameahidi hatatuacha. Mawimbi ya maisha yajapo makali, tusikate tamaa. Siku ile Bwana Yesu ataporudi, tutafurahi. Hata kama ni machungu kiasi gani, ameahidi hatatuacha. Mawimbi ya maisha yajapo makali, tusikate tamaa. Siku ile Bwana Yesu ataporudi, tutafurahi. Hata kama ni machungu kiasi gani, ameahidi hatatuacha. Mawimbi ya maisha yajapo makali, tusikate tamaa. Siku ile Bwana Yesu ataporudi, tutafurahi. Hata kama ni machungu kiasi gani, ameahidi hatatuacha. Mawimbi ya maisha yajapo makali, tusikate tamaa. Siku ile Bwana Yesu ataporudi, tutafurahi. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea hekaluni wakati wa saa ya sala, na katika lango la hekalu palikuwa na kiwete aombaye sadaka. Tutazame, tuangalie, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ni jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea hekaluni wakati wa saa ya sala, na katika lango la hekalu palikuwa na kiwete aombaye sadaka. Tutazame, tuangalie, hatuna fedha wala dhahabu, tulicho nacho ni jina la Yesu wa Nazareti, simama uende. Tumaini lipo kwa jina lako, wagonjwa waponywa likitajwa kwa imani. Langoni mwa jina kiwete tembea, uwezo ni wako, nguvu zote ni zako. Leta Magumu kwa Yesu, alivyoshinda kifo atakushindia. Tumaini lipo kwa jina lako, wagonjwa huponywa likitajwa kwa imani. Langoni mwa kiwete tembea, uwezo ni wako, nguvu zote ni zako. Leta magumu kwa Yesu, alivyoshinda kifo atakushindia. Tunachokiomba Mungu ni kidogo kulingana na mipango yake kwetu, tusife moyo. Yatupasa tuwe na shukrani, tumsifu Mungu wetu katika hali zote. Kuwa na subira, subiria, Bwana atajibu ombi kwa wakati wake. Wakati wa Mungu si wa mwanadamu. Linda imani, uwe kidete kwa Bwana. Tunachokiomba Mungu ni kidogo kulingana na mipango yake kwetu, tusife moyo. Yatupasa tuwe na shukrani, tumsifu Mungu wetu katika hali zote. Kuwa na subira, subiria, Bwana atajibu ombi kwa wakati wake. Wakati wa Mungu si wa mwanadamu. Linda imani, uwe kidete kwa Bwana. Tumaini lipo kwa jina lako, wagonjwa huponywa likitajwa kwa imani. Langoni mwa kiwete tembea, uwezo ni wako, nguvu zote ni zako. Leta magumu kwa Yesu, alivyoshinda kifo atakushindia. Tumaini lipo kwa jina lako, wagonjwa huponywa likitajwa kwa imani. Langoni mwa kiwete tembea, uwezo ni wako, nguvu zote ni zako. Leta magumu kwa Yesu, alivyoshinda kifo atakushindia. Tumaini lipo kwa jina lako, wagonjwa huponywa likitajwa kwa imani. Langoni mwa kiwete tembea, uwezo ni wako, nguvu zote ni zako. Leta magumu kwa Yesu, alivyoshinda kifo atakushindia. Tumaini lipo kwa jina lako, wagonjwa huponywa likitajwa kwa imani. Langoni mwa kiwete tembea, uwezo ni wako, nguvu zote ni zako. Leta magumu kwa Yesu, alivyoshinda kifo atakushindia. Tumaini lipo kwa jina lako, wagonjwa huponywa likitajwa kwa imani. Langoni mwa kiwete tembea, uwezo ni wako, nguvu zote ni zako. Leta magumu kwa Yesu, alivyoshinda kifo atakushindia. Nina hamu nikiwaza mji ule ulioandaliwa kwa washindi, Yerusalemu, mji uliopambwa na kuwekwa tayari kama biharusi. Natamani niwepo kati ya wale watakaoitwa majina kama washindi, niurithi na nikae naye Yesu aliyeniwezesha kuhesabiwa haki. Nina hamu nikiwaza mji ule ulioandaliwa kwa washindi, Yerusalemu, mji uliopambwa na kuwekwa tayari kama biharusi. Natamani niwepo kati ya wale watakaoitwa majina kama washindi, niurithi na nikae naye Yesu aliyeniwezesha kuhesabiwa haki. Ndani yake hakitaingia kamwe kilicho kinyonge machoni pa Mungu, wala yeye afanyaye machukizo na uongo machoni pake Mungu. Wito kwangu mimi na wewe, tujiandae tusije tukaukosa maji Kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Ndani yake hakitaingia kamwe kilicho kinyonge machoni pa Mungu, wala yeye afanyaye machukizo na uongo machoni pake Mungu. Wito kwangu mimi na wewe, tujiandae tusije tukaukosa. Majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Njia zake dhahabu iliyo safi kama kioo kilicho kiangavu. Milango yake ni 12 iliyotengenezwa kutumia lulu. Hakuna ovu lililo ndani yake, wala hakuna hekalu ndani yake, kwa maana ni Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndilo hekalu lake. Njia zake dhahabu iliyo safi kama kioo kilicho kiangavu. Milango yake ni 12 iliyotengenezwa kutumia lulu. Hakuna ovu lililo ndani yake, wala hakuna hekalu ndani yake, kwa maana ni Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana-Kondoo ndilo hekalu lake. Ndani yake hakitaingia kamwe kilicho kinyonge machoni pa Mungu, wala yeye afanyaye machukizo na uongo machoni pake Mungu. Wito kwangu mimi na wewe, tujiandae tusije tukaukosa. Majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Ndani yake hakitaingia kamwe kilicho kinyonge machoni pa Mungu, wala yeye afanyaye machukizo na uongo machoni pake Mungu. Wito kwangu mimi na wewe, tujiandae tusije tukaukosa. Majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Ndani yake hakitaingia kamwe kilicho kinyonge machoni pa Mungu, wala yeye afanyaye machukizo na uongo machoni pake Mungu. Wito kwangu mimi na wewe, tujiandae tusije tukaukosa. Majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo. Ndani yake hakitaingia kamwe kilicho kinyonge machoni pa Mungu, wala yeye afanyaye machukizo na uongo machoni pake Mungu. Wito kwangu mimi na wewe, tujiandae tusije tukaukosa. Majina yetu yaandikwe kwenye kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo.